Mkoa wa Mbeya, ugonjwa wa kipindupindu umeanzia wilaya ya Mbarali tangu Julai 29 mwaka huu, kisha kuenea sehemu nyingine za mkoa huo, kama anavyoeleza Peter Meleki, afisa afya wa mkoa wa Mbeya.
Kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi kipindupindu kimeendelea, pamoja na kwamba wilaya ya Mbarali ndio ilikuwa na wagonjwa wengi sana kupitiliza kulingana na zile wilaya nyingine. Mpaka sasa hivi naweza kusema wilaya ya Mbarali wamefikia wagonjwa 600 na wamefariki 10. Chunya wamefikia wagonjwa 57 na amefariki mgonjwa mmoja.
Hii ni moja ya kambi ambayo wagonjwa wa kipindupindu wamelazwa katika eneo hili la Iganzo. Glory Mbilinyi ni mgonjwa aliyelazwa tangu Agosti 12 akiugua ugonjwa wa kipindupindu.
Tumekuja hapa jana, tumetoka mazingira ya msibani. Baada ya kutoka huko, basi mida ya jioni kwenye saa 1 nikaanza kuumwa. Kuumwa ikaja hali kama ya kutapika na kuharisha.
Ni mikakati gani inayofanywa ili kuhakikisha ugonjwa huu hauendelei kuenea katika baadhi ya maeneo ambayo bado hayajaathirika?
Kila kaya tumeipatia vidonge vya kutibu maji ambayo tulipewa na kwa kushirikiana wadau pamoja na wizara. Vile vile tumefungua kambi zaidi ya 4 katika wilaya ya Mbarali.
Nini maoni ya baadhi ya wananchi wa jiji la Mbeya kuhusiana na ugonjwa huo?
Halmashauri nani tusaidie kila kata na kila nyumba iweze kupita na kuelimisha na kuitisha mikutano ya hadhara, kwa sababu kipindupindu ndio kimeanza.
Hata sisi wenyewe wananchi na wenyewe sisi wenyewe wapumbavu wameweka yale maguba ya kutupia taka, au vile vile yale maguba hatutupi kwenye guba, tunatupa chini.
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya, ugonjwa wa kipindupindu unapungua, ambapo mpaka sasa wilaya ambazo zimekumbwa na maradhi hayo ni pamoja na Chunya, Mbarali, Mbeya mjini na vijijini.